Sasa sisi hatutakuwa wapole, tunataka mashirikisho yote. Kuna kipindi nasoma taarifa, unakuta shirikisho linapeleka washiriki watatu wanne, alafu viongozi wako 20. Yaani wafikiria, yaani viongozi ni wengi kuliko wanaokwenda kushiriki. Alafu wengine wakikutana nao kule wanaenda kuwapa nguo, bana, sikiza, vaa hii hapa, wewe ndio sisi tumekuleta, wakati mtu kajipeleka mwenyewe. Najua maneno mengi kwenye nchi yetu hii yako kwenye hii, ukiingia kwenye sanaa, ukaingia kwenye mpira huko, ukaingia kwenye ngumi huko, ndio wataalamu wa maneno. Na mimi nimejiandaa kukabiliana na kila aina ya maneno kuhakikisha kwamba mchezo wowote ulioko kwenye nchi yetu unainuka. Mimi najiuliza, hii nchi hii waendesha baskeli wako wangapi? Lakini tunapeleka au tunawafundisha? Tumeacha watu wanaendesha baskeli tu, wakati kumbe kuendesha baskeli na penyewe unaweza kutengeneza nini? Pesa. Angalieni juzi Simbo kawa wa pili, kaondoka na dola elfu sabini na ngapi? 75,000. Dola 75,000 unaongelea zaidi ya milioni 100 karibia na 50. Huyo kaipata kwenye kipindi cha kukimbia masaa mangapi? Ukichukua mazoezi yake aliyoyapanga na nini, chukua hiyo dola 75,000 igawe kwa mshahara wa dola 3,000 kwa mwezi. Unafikiri miezi mingapi hapo amechukua? Na haina maana kwamba ataishia kukimbia kwenye Boston Marathon. Ikitokea marathon nyingine afanye nini? Anakwenda. Lakini kubwa kuliko yote, tunataka bendera ya Tanzania kwenye kila mchezo ulioko duniani ipepee. Na hatuwezi kufika huko kama tuna mashirikisho hayako serious, tuna viongozi hawako serious, tuna katiba ziko wiki za mashirikisho yetu, hatuna usimamizi bora, tumeruhusu wahuni wahuni makanjanja wakaingia kwenye hii tasnia wakatengeneza maisha kupitia majasho ya watu wengine. Hilo jambo hatuwezi kulivumilia. Kwa mimi nawapongeza Mafia na rais wetu kwa sababu nilielekeza siku ile pale katiba yao itoke, na sasa katiba wanayo, na naamini kupitia katiba, chambueni wahuni wote wakae pembeni, tuweke watu ambao wako serious ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Tanzania wanatumia fursa iliyopo ya amani na utulivu wa nchi yetu, kujulikana kwa taifa letu, kufunguka kwa milango anayoifungua Daktari Samia kuwapeleka nje.